Paul Makonda alishawahi kusema kauli hii hapa ambayo leo hii acha kidogo nikukumbushe kidogo kuhusu mawaziri ambao wanamtukana Rais Samia Suluhu Hassan. So bana, Paul Makonda alisema hivi.
Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wigo na bulletproof itakayolinda moyo wako ili ututumikie sisi wa Tanzania. Nafahamu wenye maneno na waishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea, Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Asanteni sana.
Hayo ni maneno ya Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ambaye ni moja kati ya kiongozi ambaye anatazamiwa kuwa ni mtu ambaye ana misimamo sana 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 katika maamuzi yake. Ni mtu ambaye hafikiri mara mbili, akiamua ameamua. So bana, juu ya hicho ambacho amekisema Paul Makonda, je, kina uhusiano gani baina ya January Makamba lakini Nape Nnauye? Ikumbukwe kwamba tukiangalia katika mawaziri ambao watu wengi huaga hawawaelewi elewi, yani wananchi huwa hawawaelewi, basi Nape Nnauye lakini pia January Makamba. Na kama utakumbuka wawili hawa si mara ya kwanza kukutwa na kasumba hizi, wamekuwa wakikutwa mara kwa mara na baadhi ya matukio ambayo kama utayafuatilia kwenye mitandao ya kijamii utayakuta baina ya wawili hawa kwamba kwenye issue ya kuteuliwa na kutenguliwa si mara moja au mara mbili, na wanakutana na kashfa kama hizi nzito ambazo sasa hivi watu wanawahisi kama ambavyo Mpina alivyoweza kutoa maelezo kuhusu bilioni 327.3 ambazo za mradi wa Nyerere ambazo hazijulikani zipo wapi. So bana, hebu jaribu wewe mwenyewe pia kuangalia, je, kweli wawili hawa huenda nao wanahusika kwenye hiyo issue ambayo alisema Paul Makonda kwamba kuna mawaziri ambao wanatumia pesa kuwalipa watu ili wamchafue Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ili wao waweze kujitengenezea njia ya kuweza kuingia katika vinyang'anyiro vya uchaguzi. So bana, hebu drop comment hapo chini utuambie wewe, je, unahisi hiki alichokisema Paul Makonda kina uhusiano na hiki ambacho kinamkuta January Makamba lakini pia Nape Nnauye? So bana, drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.
Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea, Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri.